Kwa macho yetu ya kawaida tunaona Lukamba na Cecy walikuwa ni watu ambao kwanza mlikuwa mnaendana, mlikuwa mnapendeza pia, watu wengi tulikuwa tunapenda mahusiano yenu. So unapomsikia mtu anasema Cecy alikuwa na Lukamba kwa sababu ya umaarufu wake,
Umaarufu? I said it before, umaarufu upi? Okay, let's say okay, alikuwa maarufu kwa sababu watu wa mjini walikuwa wanamjua, but siwezi kusema celebrity au superstar kwa sababu mimi toka nimekuwa naye sijaona ustar umenisaidia nini. Sijaona faida yoyote ya ustar ambao nimeipata toka nimekuwa naye. Kwa hiyo I can't say it. Yani I can't say kwamba na mimi kwenye ustar wake kuna anything ambacho nimekipata, no way. Yes.
ni kweli ulikuwa mheshimu?
Wewe, Lukamba ni mtu ambaye nimemheshimu kuliko hata nilivyomheshimu wazazi wangu.
Lukamba alizungumza vitu vingi sana, wewe rafiki yake Cecy. Watu wanamchukulia Cecy katika image tofauti, watu wengi wanamchukulia katika bad image kwa sababu Lukamba alizungumza vitu vingi. So endapo na wewe ungeviweka sawa kidogo kwa upande wako, kungekuwa na mizani, watu sasa inabidi wa balance wenyewe. Kati alichokizungumza yeye na alichokizungumza wewe, kipi sahihi?
What I can say, hayo ni maneno ya mkosaji na hata mimi mwenyewe nilimsurprise. Kwa hiyo ame panic, as panic, it is what it is.